Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa riwaya Nguu za Jadi, riwaya ambayo imeandikwa na gwiji Garacha Clara Momanyi. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Ni uchambuzi wa sura ya nne, lakini sura hii ya nne tutaigawa katika sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Karibu katika uchambuzi huu tuangazie mtiririko wa vitushi ama namna matukio yalivyopangwa katika sura hii. Karibu. Ni mawio ama mawio yanabisha taratibu. Mwanga wa alfajiri ukapamba bingu. Mangwasha aliwasikia watu wakizungumza kwa sauti za chini katika ukurasa wa 63. Anasema Mangwasha aliwasikia watu wachache wakiongea kwa sauti za chini. Alijua kwamba wengi wao walikuwa wamelala baada ya kivangaito hicho cha usiku. Alisimama akanyapia nyapia dirishani. La haula! Kundi kubwa la watu wake kwa waume lilijitapakaza ardhini, wengine walilalia mikeka na majavi. Kwa hivyo anasimulia, lakini aliwahurumia hasa wanawake walivyokuwa wamejikunyata. Aliwaonea huruma, akawa kwamba anawatazama kutokana na kibaridi kile cha alfajiri. Na mwandishi anasema Kajewa tayari alikuwa keshaamka. Kumbuka huu Kajewa ni mwanawe huyu Mangwasha. Kwa hivyo Kajewa tayari alikuwa ameamka na alikuwa akikondoa macho huku na huko asijue aliko. Mwishowe alianza kulia, lakini Mangwasha alimfuata na kumtuliza. Ni jambo ambalo mwandishi anaangazia pale. Lakini jambo lingine ambalo mwandishi anaangazia ni kwamba nguo za Kajewa na Sayore, hawa ni wanaye Mangwasha, ni magwanda tu. Anasema Mangwasha alisikitishwa na swali hilo, swali lile ambalo alikuwa ameulizwa na Sayore hapo kuhusu kulikoni, na pia huyu alikuwa ameuliza kuhusu masuala na sare. Sasa anashangaa ni sare zipi ila magwanda, nguo za kauka ni kuvae, hakuna cha kwenda shule sasa. La muhimu ni kujua pa kukaa na kujua pa kutoa chakula. Sare zina faida gani sasa? Sasa akawa kwamba ana wasiwasi wa mahali ambapo wangepata pesa za kuwanunulia wanawe sare mpya. Jambo ambalo limsumbua sana, ni swali ambalo anaulizwa hapo. Lakini anawapa wanawe juice ama sharubati badala ya chai, huku Mangwasha wakikutana na Bungulu baada ya kutoka nje. Anauliza kwamba mama, chai iko wapi? Mbona unatupa juice? Ni Kajewa hapa anauliza huyu, lakini anamwambia sasa, huyu Mangwasha anaambia huyu Kajewa, kunywa kwanza kisha nitakujibu baadaye. Mama alitamka. Alitoka nje na kushindika mlango. Alitembea taratibu akaufungua mlango wa kanisa. Watu walimuona akitoka, walisimama wakamfuata. Mmoja wao alikuwa ni Bungulu hapo, jambo ambalo mwandishi anasisitiza. Lakini Lonare alikuja huku akiandamana na polisi wawili wakati kuna mabishano kati ya Mangwasha na watu wengine hapo katika ukurasa wa 64. Kumbuka ni mtu anauliza ama mmoja wao anauliza, mama, ulivunja kanisa ukaingia pahali hapa patakatifu? Mtu mwingine akawa anauliza. Sasa naye akamjibu akasema, la, nilifungua dirisha nikaingia, mimi na wanangu tulihisi baridi sana. Kwa hivyo wanabishana hapo, hasa ikizingatia kwamba kuna wale ambao wamelala nje na huyu Mangwasha alilala ndani. Anasema alitumia dirisha kuingia pale. Wakati huo anabishana huyu Lonare, basi anakuja na polisi wawili na wanaandamana huku polisi wamebeba bunduki, na anasema kwamba hawa wengine pia kulikuwa na Sauna na Sagura ambao wamekuja shughuli za kulinda amani. Waketo ni watu waliokuwa na maarifa na ujasiriamali tangu zamani.
Tunaona kwamba ni watu ambao walipenda shughuli za kufanya biashara tangu zamani. Hakuna aliyejua kwamba eneo la Matango lingezalisha kitu. Lilikuwa kichaka kikavu kilichohamwa hata na panya. Leo kimekuwa eneo la maendeleo kupigiwa mfano. Si majumba makubwa ya aushi, si ghorofa na wingi wa maduka. Hata watu waishio katika mitaa ya kifahari walikuja kununua bidhaa hapo. Kwa hivyo inaonyesha kwamba Waketwa wameweza kubadilisha eneo la Matango na kwa kweli linapendeza sana kulingana na maelezo ya mwandishi hapa. Akasema kwamba kando kidogo ni sehemu hii ya biashara, watu walijenga nyumba za kuishi. Hapa ndipo palipokuwa pakiishi idadi kubwa ya Waketwa. Sasa wamechomewa makazi yao na kufurushwa. Wamekuwa kama wahamiaji wasiotakikana kuishi nchini Matuo. Tunaona kwamba ni wajasiriamali. Eneo la Matango wamelibadilisha, lakini pia tunaona kwamba eneo hilo wameweza kuchomewa, sasa wamekuwa ni wahamiaji. Sasa sijui hatima yao iko vipi. Lonare alikuwa na wakati mgumu wa kutuliza Waketwa waliokuwa wamefurushwa maeneo yao. Alikuwa na wakati mgumu sana huyu Lonare. Kumbuka Lonare ni kiongozi wa Waketwa, tunaambiwa alikuwa na wakati mgumu sana kujaribu kuwatuliza idadi, kwa sababu idadi ya watu ambao walikuwa wamefurushwa kwa kweli iliongezeka kila wakati. Kwa hivyo wakawa na kazi nyingi sana ya kuwatuliza, kwa sababu watu wengi hao walikuwa na ghadhabu, walikuwa wamekasirika, hawakuwa wanajua mbona basi makazi yao yachomwe, mbona wafurushwe. Sasa kwa kwamba wanakasirika, mtu yote ambaye ni kiongozi ama afisa wa serikali akikuja kuzungumza nao, wakawa kwamba wana makasiriko mengi sana. Lakini mtu mmoja anaeleza mkasa wa moto ulivyotokea. Anasema kwamba kuna vijana fulani ambao walikuja hapo. Anasema mama mmoja anasema walikutana na vijana anasema tulipokuwa tukija nyumbani tukutana na watu wanne wakitujia mbio. Watu walikuwa wamebeba mageleni matupu yalihanikiza harufu ya petroli ama mafuta ya petroli. Mwingine naye akadakia. Mmoja wao alikuwa kijana barubaru hivi, alinipiga kumbo nikasererekea mtaroni. Wenzake walicheka. Kisha Mangwasha akasema haya, achekesha lakini huzunisha, ya huzunisha mno. Kwa hivyo wanajaribu kueleza. Lakini tunaona pia vijana hao walikimbilia gari jekundu ama walikimbilia gari jekundu ambalo lilikuwa limeegeshwa karibu. Tulisikia sauti ya wanawake ikisema. Kwa hivyo ni maelezo na jinsi jambo hilo lilifanyika. Lakini pia tunaona wakati huo kulikuwa na giza totoro, kwani hata umeme ulikuwa umepotea. Sasa ni tukio la jana usiku, jambo ambalo lilisababisha nyumba ziweze kuchomeka. Moto tunasema uliweza kuteketeza nyumba zote. Ni jambo ambalo linaelezwa hapo. Lakini maafisa wa serikali, Chief Mshabaha na Mbwashu wanawatembelea. Mwandishi anaeleza kuhusu Mbwashu. Huyu Mbwashu katika ukurasa wa 68. Huyu Mbwashu kwa kweli alikuwa na majumba ya kifahari, ni katika mtaa mmoja kwa jina Majuu, na huyu Mbwashu alipangisha kwa wakwasi wakuu serikalini, hata mabalozi kutoka nje ya nchi. Baadhi ya wateja wake pia ni mabalozi kutoka nje ya nchi. Baadhi ya wateja wake pia ni wafanya biashara wa kimataifa. Sasa tunaelezwa kuhusu huyu Mbwashu, lakini pia tunaona kwamba wakubwa wao ambao walikuwa wanawapa majumba ni watu wana makampuni makubwa mji wa Atarie. Ni jambo ambalo linaelezwa hapo. Huyu Mbwashu ambaye alikuwa ni mama ambaye alikuwa ni kigogo kweli kweli, lakini pia alikuwa tajiri kulingana na maelezo. Chief Mshabaha anamwalika mkurugenzi wa ardhi ili kuwapa watu pole zake, huku akidai kwamba serikali itachunguza chanzo cha moto. Anasema kwamba serikali itachunguza chanzo cha moto ili kuweza kufahamu nini kilisababisha. Tunaona kwamba mkurugenzi huyo pia aliwapa pole akisema kwamba jambo hilo litachunguzwa, na ni jambo ambalo linaonekana kwamba linapingwa sana na Waketwa pale, kwa sababu wanashangaa iweje, nani huyu ambaye ana nguvu hivi anaweza akachoma majumba ama nyumba za watu na basi akaa kwamba hamna sheria. Lakini tunaona kuna mabishano, mmoja anasema Ukweli mtupu upo hapo. Haina haja ya kupoteza saa zako za kazi. Tunataka haki yetu, vyeti vya kumiliki ardhi tunavyo. Tunajua uchaguzi mkuu uko karibu. Tunafukuzwa ili turudi makwetu tukajiandikisha ili kupiga kura huko. Kwa hivyo ni mtu mmoja anasema hapo, mtuambie tu ukweli, acha kusema kwamba mtachunguza. Tuambie hiki ni kitu ambacho kimepangwa kwamba tuondoke hapa ili turudi makwetu tuandikishe kura maeneo hayo, ili sasa mtu ambaye atachaguliwa kuwa mbunge wa Matango atakuwa ni Mkule, kumaanisha kwamba hatutakuwa na nafasi ya kupiga kura katika eneo hili. Kwa hivyo ni mmoja anasema jambo hilo. Lakini Chief Mshabaha anamwalika mkurugenzi wa ardhi ili kuwapa watu pole zake, huku akidai swala hilo litachunguza. Ni jambo ambalo tumeliangazia. Watu wanamuona mkurugenzi wa ardhi kama kibaraka wa Mtemi Lesulia, na tunaona kwamba pia hawataki kumsikiliza, anamwambia ondoka hapa. Lakini tunaona kwamba Lonare anafanya kazi kubwa sana ya kujaribu kuwatuliza wenyeji hawa ama Waketwa ambao wamekasirika baada ya nyumba zao kuweza kuteketea. Lonare anasimama juu ya gari na kutuliza umati uliokuwa umeghadhabishwa na maelezo ya mkurugenzi wa ardhi. Kwa hivyo ni katika juhudi za kuhakikisha kwamba huyu mkurugenzi wa ardhi anazungumza na pia kuhakikisha kwamba huyu Chief Mshabaha pia anazungumza, kwa sababu hawa ndio viongozi wa serikali ambao labda wametumwa ama wametumwa na Mtemi Lesulia waje wawape pole. Kwa hivyo huyu Lonare anasimama juu ya gari akiambiwa tulieni tuweze kusikiliza, kwa sababu labda wana jambo au mambo fulani au mambo mawili matatu ambayo yatatufaa. Ni jambo ambalo mwandishi ameliangazia, anasema ilibidi Lonare apande juu ya gari lake, alisimama na kuomba watu watulie, kisha akasema tulieni tusikie ujumbe aliyoleta mkurugenzi kwanza, huenda na mengine tofauti na hayo yaliyo magazetini. Watu walitulia ingawa minong'ono ilishamiri. Ni jambo ambalo limeangaziwa pale. Lakini mkurugenzi aliwashauri watu wakubali misaada ama Waketwa wakubali misaada ya serikali na kwamba mahema yataletwa. Ni jambo ambalo linaonekana hapo, wanasema lakini nawasihi mkubali misaada ya serikali maana iko hapa kuwasaidia. Ni mkurugenzi anasema. Lakini Bashu alimfuata unyo unyo bila kutamka neno, na tunaona kwamba watu hawakujua kilichomleta pale. Yule mwanamke hakuja tu hapo bila sababu. Mangwasha akawa kwamba anaambia wenzake hapo. Kwa hivyo huyu mkurugenzi anawaambia msubiri, mahema yataletwa na serikali itawasaidia. Lakini pia tunaona kwamba mkewe Mtemi Lesulia ambaye ni Nanzia anawasili kwa gari aina ya pickup, na gari hili lilisheheni chakula, hasa chakula cha watoto. Ni jambo ambalo linaonekana hapo. Sasa amekuja katika hali ya kuwapa pole, na tunaambiwa kwamba watu walishangaa kumuona pale, hata hawakudhani angetumia gari aina lile kuja pale. Mama huyu katu hatembelei watu walio na shida wala hajali maskini. Sasa akawa anashangaa leo amejiwa na malaika gani, mbona aje hapa? Ni Usamaria au ni unafiki? Sasa watu wanajiuliza pale. Kwa hivyo ni jambo ambalo linadhihirika pale. Lakini serikali pia ilileta chakula na lori kubwa pamoja na maji katika hali ya kusaidia hawa ambao waliweza kupata matatizo haya ya kuchomewa nyumba. Kwa hivyo gari la serikali hapo kuwasaidia na maji, jambo kuhakikisha kwamba maisha yao aghalabu yanarudi katika hali ya kawaida. Mangwasha anamwambia Lonare kuhusu vijana wanne ambao wanashukiwa kuchoma nyumba. Anasema kuna wanawake wachuuzi ambao walichelewa kufunga mikahawa yao jana kutokana na kuwepo kwa wateja wengi. Walipokuwa wakirudi nyumbani, huyu ni Mangwasha anaambia Lonare kwamba hawa wanawake walikutana na vijana wanne. Hawa walikuwa wakitimka mbio kutoka Matango. Walibeba magereni matupu yaliyonuka mafuta ya petroli, lakini hii haliwezi kutufanya tuwashuku, ni Lonare anasema. Lakini anamwambia subiri kwanza nikueleze. Vijana hao waliingia katika gari jekundu lililokuwa likiwasubiri, kisha walisikia sauti ya mwanamke humo garini ikisema waondoke haraka ama waondoke hapo haraka. Kwa hivyo ni huyu Mangwasha anamweleza Lonare kwamba vijana hao wanne labda kwa njia moja au nyingine walihusika sana sana, kwa sababu walikuwa na magereni ambayo Alikuwa na petroli, anajaribu kuelezea pale jambo hilo lilisababisha moto kuchomeka. Ni jambo ambalo mwandishi analiangazia, na hicho kitengo ndicho ningependa tuweze kukamilisha nacho hapo sura hii, kwa sababu nilikuwa nimesema kwamba sura hii na sehemu tulikuwa tumegawa sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Kwa hivyo tutafikisha mtiririko hapo. Ungana nami katika sura hii tuangazie sehemu ya pili. Asante sana msikilizaji wangu. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.